Kila nikijitahidi kusikiliza simu ya mamangu, hata sisikii mazungumzo yao. Ni kama vile alikuwa akijua kwamba ninamfuatilia. Basi nikarudi tu kuendelea na kufungua zawadi ambazo ameleta. Baadaye mamangu aliingia ndani, akawa kidogo mnyonge. Nikamuuliza mama, vipi? Akanambia, Kadi mwanangu, nakupenda sana. Yaani nakupenda sana sana, unajua hilo. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku ufanikishe malengo yako. Mwanangu, kazana sana kusoma. Kila siku nakuambia usije ukadanganyika. Nitazame mimi mama yako. Nitazame maisha ambayo unayoishi. Yote kwa ajili yako. Ulishawahi kumwona baba yako? Nikamwambia mama, hapana. Lakini nakuulizaga huwa unanijibu tu vibaya. Sio kwamba nakujibu vibaya Kadi mwanangu. Sawa, unakuwa utaelewa kila kitu. Mimi na baba yako tulikutana mazingira fulani na tukapendana. Lakini kumbe baba yako yeye alikuwa na mwanamke ila alikuwa amenificha. Kwa maana hiyo mimi alinifanya kama mwanamke wa nje. Mimi sikuwa najua lolote. Kwa hivyo nikamleta hadi kwa wazazi wangu ambao ni babu na bibi yako. Akatambulika kwetu, akaleta barua. Hivyo akatambulika ni mchumba wangu rasmi. Sio muda mrefu sana nikapata ujauzito ambao ni wewe hapo Kadi. Mke wake alikuja kujua kwamba mumewe ana mwanamke nje. Alinifuatilia mpaka akapajua nyumbani kwetu. Akaja. Alikuja kuzungumza na mimi. Hakuwa amekuja kishari. Nami nikawa mpole. Nikamwambia kwamba mimi sikuwa najua lolote na aliniambia kwamba hana mke na hata nilikuwa ananileta mpaka nyumbani kwake. Kumbe wakati ananileta nyumbani kwake, yule mke wake alikuwa anasafiri, aliuguliwa na mama yake kwa muda mrefu, hivyo alienda kumuuguza mama yake. Basi mimi nikawa niko huru pale. Mama, kwani baba yeye ni anaishi maeneo ya huku huku? Hapana, kuna mkoa ambao alikuwa akiishi. Kwa hivyo nilikuwa nikifunga safari na kuelekea huko. Kwa maana hiyo baada ya mke wake kuja, ilibidi tumuite tumkutanishe. Akanikataa mbele ya mke wake na akakataa kabisa na ujauzito wake. Akaongea maneno mengi sana machafu. Alitukana familia yangu. Wazazi wangu walikerwa sana na tabia yake na walikasirika na wakaniambia marufuku kumuona yule kijana hapa. Baadaye, baada ya kuondoka na mke wake, wanajua wenyewe walimalizaje ugomvi wao. Alinitafuta, akaniambia kwamba aliongea vile wakati ule kwa sababu mke wake yuko pale, anamjua mke wake sijui na nini. Basi kwa kuwa mimi nina ujauzito wake, sikuona sababu yoyote ya kuachana naye kwa kipindi hicho, na nikijua yeye ndo msaada wa hali yangu. Kwa hivyo nikawa nimerudiana naye kisirisiri bila wazazi wangu kutambua. Tukawa tunaonana huko. Mimi nilikuwa najua yeye ni mfanyabiashara ambao alikuwa anatoa mchele, mahindi katika mkoa mwingine, pia analeta Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza. Lakini kumbe alikuwa na biashara nyingine ambayo mimi siifahamu kabisa. Siku moja wakati niko na ujauzito wako naelekea mwishoni mwishoni, aliniita akaniambia anaomba tutoke twende sehemu, nikamkubalia. Kumbe alikuwa akinipeleka kwa watu ambao wanaitwa mamumiani, ambao watu ambao yaani wanyonya damu au wanachuna ngozi watu. Alikuwa tayari ameshachukua pesa nyingi, lakini kazi yake ilikuwa kuwatafutia watu, anakamata watu wanaenda huko wanawaua hivyo. Kwa maana hiyo akakosa watu, ikabidi aniambie mimi. Mimi sikuwa najua. Tukiwa sehemu nikashangaa mbona kama porini, akaniambia huku nimekununulia kiwanja, nikamwambia sawa. Wakati nimekaa nasubiri nikiwa na tumbo langu kubwa nimechoka, mara nikawa nasikia kwenye majani huko kama watu watu hapo. Nikajikokota kidogo nikasogea, nikawa nasikiliza. Wakawa wanamwambia, sasa kwa nini umetuletea mwanamke huyu? Cheki ni mjamzito, sisi hatuwezi kuua na roho mbili. Hatuwezi kudhulumu na roho ya mtoto.